Praise the Lord.
Are we together?
Yaani alikuwa na
Because he was the amateur God here on earth.
kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu mdogo hapa duniani.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that's why in a man, there is power of creation.
Ndio maana katika mwanadamu kuna ile nguvu ya uumbaji
When he is totally restored back to God.
wakati yeye amerejeshwa kikamilifu ndani ya Mungu.
Oh, blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And that's why listen to this.
Ndio maana sikiza hii, tunaishi katika kizazi
We are living in an age where now science is improvising things that can work like a man.
mahali sayansi inabuni mambo ambayo inaweza kufanya kazi kama mwanadamu, na ni kizazi ambapo Mungu aliinua mwanadamu, haleluya, na akamrejesha yule mwanadamu
And it is the age that God raised a man, hallelujah, and restored that man as he was, as it was, as man was in the Garden of Eden.
kama vile mwanadamu alivyokuwa pale shambani la Edeni,
Amen.
And he put the power of creation in that man that he could create like God, but he's a human being.
na akaweka ile nguvu ya uumbaji ndani ya yule mwanadamu
Amen.
ili aweze kuumba kama mwanadamu akiwa mwanadamu,
Create like God.
aumbe kama Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
It is in this age we have a man who was raised by the grace of God
Ni katika kizazi naye mwanadamu ambaye
Amen.
and could speak squirrels into creation.
aliinuliwa kwa neema ya Mungu na angenena vichakulo kwa vikawa.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
He could speak things into existence.
Amen.
Angenena mambo na akawa, akiwa amerejeshwa kikamilifu.
Being totally restored. Hallelujah. To what he was before the fall.
Hallelujah. Kwa kile alichokuwa kabla ya mwanguko.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yet the science, they can see there is something.
Ili hali sayansi inaweza ona kuna jambo.
Hallelujah.
Hallelujah.
But they can't impart. They can do all that, but they can't impart life.
Amen.
Wanaweza fanya mambo haya yote, watengeneze hizo viroboti na mambo kama hayo, lakini hawawezi waweka uzima katika mambo vitu hizo.
And that's what the prophet said. That's what the science says.
Ndio maana sayansi inasema wanaweza luka kutoka hapa awaende katika mwezi, lakini hawawezi kuvumbua ile uzima,
They can jump from here, earth, into the moon. But they can't discover the life that is in the grass.
Amen.
kale ka uzima ambako katika nyasi.
And the prophet said, God hiding himself in simplicity.
Na ndio maana Mungu anasema, nabii anasema Mungu akijificha katika urahisi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
There is something that is disturbing man.
Kuna kitu ambacho kinamsumbua mwanadamu.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Pamoja.
There is something that is disturbing man.
Kuna kitu ambacho kinamsumbua mwanadamu.
And today,
Na leo
the problem we have said is when man tries to live in between the two lusts,
ile shida iko ni wakati mwanadamu anajaribu kukaa ama kuishi katikati ya zile kiu mbili,
the natural and the spiritual, the desire of the flesh,
ya kawaida na ya kiroho, shauku ya mwili, haleluya,
hallelujah, and the desire of the soul.
na ile shauku kiu ya nafsi.
Blessed be God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now, bride is a type of a woman.
Sasa bi harusi ni mfano wa mwanamke, ama mwanamke ni mfano wa bi harusi, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu
Or a woman is a type of the bride. Because God created the woman and he put something in a woman to be pretty.
na akaweka kitu ndani ya mwanamke awe wa kupendeza.
So it is natural for women to be pretty.
Ni ya kawaida mwanamke kupendeza.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Listen to this.
Sikiza hii.
We find 75 in that message.
75 katika ule ujumbe
We find women, many women in these days,
tunapata wanawake wengi. Sasa tunaona wanawake wengi
thirst for the beauty.
katika siku hizi wanaonea kiu urembo.
Hallelujah. It is a natural thing for a woman to thirst to be pretty.
Hallelujah. Ni jambo la kawaida kwa mwanamke kuonea kiu kuwa mrembo.
That is her God-given instinct.
Hiyo ni tabia iliyopewa na Mungu
And her beauty that God gave her for her mate.
na urembo wake aliyopewa na Mungu kwa ajili ya mumewe.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
And the church also.
Na
So when we are talking about the woman, we are still speaking about the church.
wakati tunanena kuhusu mwanamke, tunanena kuhusu kanisa pia.
Amen.
Because the natural times the spiritual.
Sababu ya kawaida ni mfano wa kiroho.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
The bride, which is the church, has a mate.
Bi harusi ambaye anaye mumewe na urembo wake ni kwa mumewe ambaye ni Kristo.
And her beauty is for her mate, who is Christ. Oh my. Well, blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Pamoja.
And now we find out that women Want to be that way.
Na sasa tunaona ya kwamba Wanawake wanataka kuwa hivyo.
Why it is?
Kwa nini?
It is because it is something God gave her.
Ni kwa sababu ni kitu alichopewa na Mungu, na si vibaya kwa mwanamke kuwa mrembo, wanapaswa kuwa hivyo.
And it's not wrong for women to be pretty. They should be. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
But we want to travel in a very simple way
Nataka tutembee katika njia ya urahisi kwa neema ya Mungu.
by God's grace. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And we take both of them because we can see the world that we are living in
Na tuchukue wote wawili, kwa sababu tunaona dunia ambayo tunaishi
and the chaos that is in the world.
na ule uchafuko ambao uko katika dunia,
And we see the church how it is supposed to be.
na tuone
Because what is driving the world to that chaos?
ni nini inafanya dunia iende katika mchafuko huo.
Hallelujah.
Haleluya.
Because they are thirsty for something.
Kwa sababu kuna kitu ambao wanashaukia,
Bwana asifiwe sana.
wana kiu kwa sababu ya jambo fulani, na wanajaribu kuitosheleza.
And they are trying to satisfy it. Hallelujah.
Haleluya.
Listen to this now.
Sikiza hii sasa.
The prophet says, in every creation,
Nabii anasema katika kila kiumbaji,
when you go to all animals,
uende katika wanyama wote,
the male is the one which is prettier than the female.
yule wa kiume ni ana urembo fulani kuliko ule wa kike katika uumbaji.
When you go to a bull and a cow,
Uende utazame yule ng'ombe ndume
na ng'ombe ya kike, you will find the bull is so prettier.
na ule wa ungeona yule wa kiume anapendeza.
The cock and the hen,
Ukitazama yule jogoo na kuku, jogoo ana marangi anapendeza.
the cock is very pretty. Hallelujah.
Haleluya.
Blessed people, in every creation, all animals, the male is the one which is prettier than the female.
Jina la Bwana libarikiwe. Katika kila uumbaji, kila mnyama utaona yule wa kiume ni mrembo kuliko yule wa kike.
And it's God who created that way.
Ni Mungu aliyeumba hivi.
But when you come to man, now it is vice versa.
Lakini unapokuja kwa mwanadamu sasa inarudi inakuwa ni kinyume.
Blessed people, the female, it is prettier than the male.
Jina la Bwana libarikiwe. Yule wa kike sasa, wa kike hapa anakuwa
When you come to a man,
ni mrembo kuliko wa kiume.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are you getting this?
Je, unaiona hii?
We are learning this from our prophets.
Sasa tunasoma hii kutoka kwa nabii wetu.
Blessed people.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's why a woman is given something in her
Ndio maana mwanamke kuna jambo amepewa ndani mwake ya kufanya awe mrembo.
of being pretty. And that's why in Christ there was no beauty in him for us to run for him.
Ndio maana ndani ya Kristo hakukuwa na chochote cha urembo cha kumfanya apendeze.
Isaiah chapter 53. So, all the prettiness of Christ
Sasa urembo wote wa Kristo
is in the church.
sasa uko ndani ya kanisa.
Now the church is so prettier than the men.
Sasa kanisa ni rembo sana kuliko mumewe. Are we together?
Blessed be the name of the Lord.
Bwana libarikiwe.
Are you seeing the picture?
Je, unaona hiyo picha?
That's why in Isaiah, let's go to Isaiah 53, 53.
Acha tuende katika Isaia 53.
We are speaking about our men.
Tunaongea kuhusu mume wetu.
Is it verse 2? 1? Yes, verse 2. For he shall grow up before him as a tender plant. Isaiah 53, verse 2.
Isaia 53 mstari wa pili. Maana atakuwa mbele zake kama mche mwororo.
Hallelujah.
Haleluya.
And as a root out of a dry ground.
Na kama mzizi katikati kati ya nchi kavu.
He hath no form, no comeliness.
Yeye hana umbo wala uzuri.
And when we shall see him,
Na tunapomuona hana uzuri hata wa kutamania.
there is no beauty that we should desire. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
So where is the beauty?
Sasa urembo wake uko wapi?
Is in the female.
Iko katika mkewe.
And the female is the bride.
Na huyu wa kike ndiye bi harusi.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Pamoja.
That's why the bride is very beautiful.
Ndio maana bi harusi ni mrembo wa kupendeza Sana.
You can see the prophet describing the bride.
Unaona nabii akipeana ama vile ni mrefu ambavyo anapendeza, mambo hayo yote.
How she is tall, how she is pleasing, and all that. Bwana asifiwe sana. So that's why it is natural for the woman to be pretty.
Ndio maana ni ya kawaida kwa mwanamke kujipamba, kuwa mrembo.
They are longing to be beautiful.
Wanatamani kuwa warembo.
It's a natural thing that God put in them.
Ni kitu ya kawaida ambacho Mungu ameweka ndani mwao.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And it's a natural thing that God put in the bride.
Na ni ya kawaida ambacho Mungu aliweka ndani ya bi harusi, kwa sababu bi harusi ni kanisa lake.
The bride is in his church. Bwana asifiwe sana.
The Lord.
And all the prettiness of the woman
Na urembo wote wa mwanamke ni kwa mumewe.
is to her husband. So all the prettiness of the church
Sasa ule urembo wote wa kanisa ni kwa ajili ya Kristo.
is for the Christ.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And having that, we see the world that we are living in.
Na tukiona hiyo, tunaona dunia ambayo tunaishi,
A perverted world.
dunia ambayo imepotoka.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because also Christ and also the Satan has a bride in this age.
Ndio maana hata shetani anaye biharusi wake katika kizazi hiki.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because he's a perverter.
Kwa sababu yeye ni mpotoshaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
And he knows how to imitate, to copy.
Na anajua jinsi ya kuiga.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And the prophet says, he usually follow what God does.
Nabii anasema yeye daima anafuata kile Mungu anafanya.
If God has a bride, he still desires to have a bride also.
Kama Mungu anaye bi harusi, hata yeye anatamani awe na bi harusi wake.
The devil. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Pamoja.
And that's why today, in this whole world, you are either the bride of Christ.
Ndio maana hata leo katika dunia hii yote, ni wewe uwe mmoja, wewe is either ni either ukuwe bi harusi wa Kristo au bi harusi wa shetani.
Mchague. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
You are either one of them two.
Wewe uko pale mmoja wao.
You can't be in between.
Hauwezi kuwa pale katikati.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And that's why the print of this world,
Ndio maana urembo wa dunia hii
it is all channeled from the devil.
yote imetoka kutoka kwa shetani.
That is why it took him, the prophet says, it took God 6,000 years
Nabii anasema ilimgharimu Mungu miaka 6,000 atengeneze ile Edeni yake.
to make his garden. Genesis chapter 1.
Mwanzo pale Mwanzo moja.
6 days.
Siku 6.
And one day is like 1,000 days before God.
Na siku moja ni kama siku moja kwa Mungu ni kama siku 1,000 au miaka 1,000.
Bwana asifiwe sana miaka. Are we together? So to do good, God 6,000 years
Kwa pamoja? Sasa ilimchukua Mungu miaka 6,000 kutengeneza Edeni ikuwe sawa.
to make his garden perfect. Hallelujah.
Haleluya.
Beautiful.
Ya kupendeza.
And when the devil came, the prophet it has taken him 6,000 years also
Na wakati shetani alikuja, nabii anasema imemgharimu pia yeye 6,000 kutengeneza Edeni yake.
to make his garden. And that's why we have the message of Satan's Eden,
Ndio maana tunayo ujumbe wa Edeni ya shetani,
where everything is perverted.
mahali kila kitu kimepotoshwa
And is perverted to give, it is perverted to give a bride.
na imepotoshwa ili impatie biharusi wake.
That's why the world, hallelujah, which is the bride of Christ, the bride of the Satan, they are so happy because of all these things that he is giving them.
Ndio maana dunia, haleluya, ambayo ni biharusi wa shetani, wanafurahia sana kwa mambo haya yote wanapatiwa.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Blessed be God.
Haleluya.
Now listen to this.
Sikiza hii.
I don't know how we are going to approach this, but God will give us grace.
Sijui tutaiendea njia gani, lakini Mungu atatupatia neema.
I want this thing to sink in you.
Ningetaka jambo hili likolee ndani mwenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you remember about the story of Esther?
Je, unakumbuka ile hadithi ya Esther?
Hallelujah.
Haleluya.
Vashti
Yule Vashti
was the queen
ndiye alikuwa malkia ya mfalme Ahasuerus.
of King Ahasuerus. Are we together?
Haleluya.
And when King Ahasuerus wanted to represent her queen
Wakati mfalme Ahasuerus alipotaka kumwonyesha biharusi wake
and show his men her beauty,
naonyeshe wale wenzake urembo wake, akakataa.
she rejected. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And King Ahasuerus had 7 men, noble men,
Naye mfalme Ahasuerus alikuwa na wanaume
wise,
Wenye hekima,
Wenye hekima, wakiheshima.
wa kiheshima,
Bwana asifiwe sana. That were sitting beside him.
ambao walikuwa wameketi kando yake.
This thing, when they saw what Vashti did,
Hili jambo walipoona vile Vashti amefanya, wakampatia yule mfalme,
they gave the king an advice. The queen has not only embarrassed you alone,
wakamwambia mfalme, yule malkia siwe peke yake amekuaibisha,
because the king had a banquet,
kwa sababu mfalme alikuwa na meza yake
and she also made her banquet.
na akamfanyia pia yule malkia meza.
The king called men,
Mfalme akaita wanaume naye akaita wanawake wote.
she called all the women. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And when the king sent for her, she rejected.
Na wakati mfalme alituma akakataa.
Blessed be God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And that thing made this man to advise the king.
Na hiyo jambo ikafanya hao wanaume ili wamshauri mfalme.
You are not the only one who is embarrassed by him, by her.
Sasa wewe si wewe pekee umeaibishwa, hata sisi.
Even us. Hallelujah.
Haleluya.
Because our women, they are looking her as an example.
Kwa sababu wanawake wetu wanamtazama yeye kama mfano.
So, king, from today, we want you to choose for another queen.
Kwa hivyo mfalme, kutoka leo tungetaka ujichagulie malkia mwingine.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And from that day, after the advice of this man, they sent the report,
Na kuanzia siku ile, baada ya ushauri ya wanaume hawa, wakatuma ripoti kila mahali,
the announcement everywhere.
tangazo kila mahali.
And now, virgin damsels, they were making themselves ready.
Sasa wale mabikira wasichana walikuwa wanajiweka wakijitengeneza.
Are we together?
Haleluya.
And Esther
Sasa Esther
was being advised,
alikuwa anashauriwa, haleluya,
hallelujah, by Mordecai.
na yule mjomba wake Mordekai,
Because also king gives things for them so that they can beautify themselves.
kwa sababu pia mfalme kuna vitu alivyokuwa anapeana ili wakapendeze, wakajipodoe ili wakapendeze.
Wakajipondoe. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And when he said those things, they were all given, being locked in some places.
Na wakati alituma zile vitu, wote walipewa wakiwa wamewekwa mahali fulani.
But Mordecai knew what the king is looking for.
Lakini Mordekai alijua kuna jambo mfalme na angemkujia Esteri amwambie Esther, usitumie hili, usifanye hili, usitumie lile, usifanye hivi.
And he could come to Esther and tell her, don't do this, don't use this, don't use that, and don't do this. Hallelujah. Because he has the mind of the king in himself.
Haleluya. Kwa sababu alikuwa na ile wazo ya mfalme ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
And when the time came, all of them to pass before the king.
Na wakati muda ulipokuja, wote wapite mbele ya mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
King was not pleased by anyone until he saw Esther.
Mfalme hakupendezwa na yote hadi alipomwona Esteri, kwa sababu ule urembo ya mwanamke
Because the beauty of a woman is not outward,
si wa nje, ni ule wa ndani,
it is inward. The beauty of a character.
ni ule urembo wa tabia.
And that's why Jesus is coming to marry a church which has his character.
Ndio maana Yesu anakuja kuoa kanisa ambayo ina tabia zake.
Bwana asifiwe sana. So when we are talking about the beauty of the bride, the thirst of the beauty of the thirst of the bride of his beauty
Ndio maana wakati tunaongea kuhusu ile kiu ya bi harusi wa urembo wake,
is for us to acquire the character of Christ.
ni sisi tupate ile tabia ya Yesu Kristo.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana
Because his beauty was not outward.
kwa sababu urembo wake hauko wa nje.
That's why there was no beauty for us to see that we may admire him.
Ndio maana hakuko urembo wa kuona ili
His beauty was inward.
atupendeze.
Blessed be the Lord.
Urembo wake ulikuwa ndani, upole, ule kunyenyekea, upole.
Lowliness, meekness, gentleness. Blessed be God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Love.
Upendo.
Because love, you can only express love.
Ndio maana upendo unaweza tu kuidhihirisha, hauwezi ukavaa upendo.
You can't put on love. Hallelujah. You can show love from within, not from outside.
Haleluya. Unaweza onyesha upendo kutoka upande wa ndani, si upande, si nje.
Bwana asifiwe sana. Are we together?
Praise the Lord. Pamoja hata kupea ule uhai wake,
Even the giving his life, expressing his beauty, because it was inward.
akionyesha urembo wake, kwa sababu ulikuwa wa ndani.
Bwana asifiwe sana. And that's how we are supposed to be also.
Praise the Lord. Na hivyo basi inatupasa nasi tuwe hivyo hivyo, kwa sababu
Because our beauty is not outward like of the world.
urembo wetu si wa nje kama wa dunia.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
You should be yearning and desiring and thirsting for the inward beauty.
Wewe unafaa unashaukia na Unatilia kiu ule urembo wa ndani.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Not the outward.
Si wa nje.
Those who are expressing outward, it is because they are thirsting for something inward that there is nothing that man can make
Wale ambao waonyesha wa nje ni kwa sababu wanashaukia kitu ndani mwao ambacho hakuna chochote mwanadamu anaweza kutengeneza ili wakatosheleze hiyo kiu.
to satisfy that thirst. Hallelujah.
Haleluya.
Because all the beauty of outward, it is for the things that a man has made.
Ndio maana urembo wote wa nje ni kwa mambo yale mwanadamu ametengeneza,
Oh my, Bwana asifiwe sana. And nothing that man has made
na hakuna chochote mwanadamu ametengeneza
can quench that eternal thirst in your soul.
inaweza tosheleza ile kiu ya umilele ndani ya nafsi yako.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And that's what the prophet says.
Ndio maana nabii anasema,
Look what is happening today.
tazama ni nini kitafanyika leo.
Do you know old women, they don't want to be old?
Hey, je, unajua wanawake wazee hawataki kuzeeka,
I'm reading from the prophets. And old men,
na wanaume wazee hawataki kuzeeka.
they don't want to be old. They want all of them to be at that age.
Wakipata umri wanapaka dawa, wanataka kuwa vijana.
Unakimbia mbele ya mhubiri. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Now that's wonderful, isn't it? This shows we are in the same spirit.
Inaonyesha tuko katika roho ule ule.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are you seeing the picture?
Je, unaona ile picha?
Hallelujah.
Haleluya.
Because there is something that they had
Kwa sababu kuna kitu ambacho walichokuwa nacho kabla ya mwanguko.
before the fall. Because before the fall, there was no old age.
Kwa sababu kabla ya mwanguko hakukuwa na kuzeeka.
We were young forever.
Tulikuwa vijana milele.
Old age is a result of the fall.
Uzee ni matokeo ya mwanguko.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And before the fall, we were young forever.
Na kabla ya mwanguko sisi tulikuwa vijana milele, na kwa
And in a man, he desires that age.
ndani ya mwanadamu anashaukia kizazi hicho,
Blessed be that age, huo umri.
huo umri.
Hallelujah.
Praise the Lord.
In between 18 to 22.
Pale kati ya 18 pale 22.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Where you are not growing old and you are not going younger.
Pale hauzeeki na uendi chini.
It is a prime age.
Ni kizazi, ni umri wa pale pale pale.
Yeah?
Wa makamo.
Kiswahili wa sasa wa makamo.
Umri wa makamu.
Bwana asifiwe sana. Are we together?
Amen.
And that age, why do they look for that age?
Na umri huo, mbona wanashaukia umri huo?
Because there's a place where we will go and we will never age anymore.
Kwa sababu kuna mahali tutaenda na hatutazeeka tena.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
The problem is they don't know how to go back to that place.
Ile shida iko ni kwa sababu hawajui jinsi ya kuendea mahali pale.
You know, they were in that place.
Najua walikuwa mahali pale, wakaondokea mahali pale, lakini jinsi ya kuelekea mahali pale, sasa hapo ndipo hawapati njia.
They left that place. But the way to go back there is that way that they don't know the way. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's why today, women, they want to put makeup, eh?
Ndio maana leo wanawake sasa wanataka kuweka makeup, zinaitwa makeup,
Old women. Vipodozi.
vipodozi.
Bwana asifiwe sana. Through pride.
Sasa waonekane ni wachanga.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
No, I'm saying what the prophet says.
Nasema vile nabii anasema.
Hallelujah. They don't want to be old.
Hallelujah. Hawataki kuzeeka.
Na ujaribu mwite mama.
Just try to call him mama.
Huh? Oh mother.
Ile mama.
Ambia mama yako kwa nyumbani. Bwana asifiwe sana. It's the truth.
Ni ukweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umwite mzee, anakuambia wazee wako ushago.
You call him old. Waziri Kenyatta.
Bwana asifiwe sana.
The Lord.
Why?
Kwa nini?
They don't want to grow old.
Kwa sababu hawataki kuzeeka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because there is something in them that is yearning for that age.
Kwa sababu kuna jambo ndani mwao ambayo inashaukia umri huo.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Are we together?
Tuko pamoja?
But they are going back to that in a perverted way.
Lakini sasa wanaelekea njia hiyo katika njia ambayo imepotoshwa.
Because you can be young in your spirit.
Kwa sababu unaweza kuwa mdogo, mchanga ndani ya roho yako.
Although your body is aging, but right in you, you are young.
Japokuwa mwili wako umezeeka, lakini ndani mwako wewe bado ni kijana.
Hallelujah. You are still a young man.
Haleluya. Wewe bado ni kijana barubaru.
You are still a young woman.
Wewe ni kijana.
Because your spirit has acquired the beauty of
Kwa sababu roho wako Sasa imeshapata ule urembo wa Kristo na umeingia mahali pa kiroho, mahali hauzeeki.
And you have entered into a place spiritually where you are not aging. Because that place is there.
Kwa sababu mahali hapo pako.
Blessed be the Lord.
Bila praise the Lord, kwa pamoja, kwa pamoja.
Are we together? Are we together? That's why you see the way they are doing.
Ndio maana unaona jinsi wanavyofanya, hawanafanya pasipo na hekima.
They are doing without knowledge. They are yearning for something.
Wanashaukia jambo fulani, wanashaukia kitu fulani.
They are thirsting for something. That's why even a child, unajua hata siku watoto, mtoto ukimuita mtoto ni shida.
You know, even calling a child a child it is a problem.
This age has something in it. There's a mystery in this age.
Atakwambia mimi si mtoto, nimekuwa mkubwa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
There's a mystery in this age.
Kuna siri kwa kizazi hichi.
Because those who are young, children, namuta wewe mtoto wewe.
So wale ni ambao wadogo, watoto, mwambie wewe, is telling who is a child?
Nani mtoto? Mimi sio mtoto.
Me, I'm not a child.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wale ambao wamepita hiyo umri,
And those who are wamezeeka, ndio mzae anasema,
tumemuita mzae, akwambia mimi sio mzae.
mimi si mzae.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini kuna hiyo rika,
But there's that age, hallelujah, they don't want to grow old and they don't want to be called children.
haleluya, hawataki kuwa wazee na hawataki kuwa watoto, wanataka kukaa hapo.
They want just to be there.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sababu kuna siri katika huo umri.
Just because there is a mystery in that age.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana wale ambao hawajafikia umri wanataka wajiinue waingie katika huo umri.
That's why those who are young, they want to grow and attain that age.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale ambao wamepita hiyo umri wanataka wajirudishe watoshee hiyo umri.
And those who have passed that age, they want to come and to go down to attain that age.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And you know the devil knew all these things.
Najua shetani anajua mambo haya yote.
Hallelujah. And that's why he has brought things
Hallelujah. Ndio maana ameleta vitu
that you can quench the outward.
ambazo unaweza tosheleza ya nje.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
But not the inward.
Lakini si ile ya ndani.
You know, the inward lust will still remain.
Ile kiu ya ndani itabaki, bado itabaki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You will do all you can do, but the inward lust will still remain.
Unaweza fanya yote unaweza fanya, lakini kile kiu cha ndani bado kitabaki.
Because we say nothing can quench that lust
Kwa sababu anasema hakuna kinachoweza kutoshelesha hiyo kiu hadi upatane na Mungu.
until you meet with God. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Pamoja.
That's why you see people, women are picking themselves.
Ndio maana unaona wanawake wanajipodoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Kaka, kaka. Kaka sichana.
Aha.
Bwana asifiwe sana.
Kwa msichana.
Even when you come to the dressing,
Hata unapokuja katika mavazi,
they dress to look like.
wanavalia ili waonekane wadogo, waonekane ni bado ni wasichana.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Because that is what the world is offering for them.
Kwa sababu hicho ndicho dunia kinachopeana kwa ajili yao.
And when they are that way, they feel they are good.
Na wanapovaa hivyo wanahisi wako sawa.
Because it is Satan making her bride.
Kwa sababu ni shetani akijifanyia biharusi wake.
And she must give her, he must give her
Na lazima ampatie
things to make herself.
vitu vya wao, yani vitu lazima awapatie vitu vya wao kujifanya wenyewe.
The way the bride is given something by God
Vile vile bi harusi anapewa vitu na Kristo ili akajitengeneze.
to make herself. Hallelujah.
Hallelujah.
So we are in an age where we are all making ourselves ready for something.
Sasa tuko katika kizazi mahali tuko sisi wote tukijifanyia tayari kwa jambo fulani.
Because marriage is coming.
So harusi inakuja,
The marriage of the Lamb is coming.
harusi ya mwanakondoo inakuja, bi harusi anajitayarisha,
And the bride is making herself ready. And she has been given the robe of righteousness
na sasa amepewa vazi la utakatifu ili akajitengeneze na afanye urembo wake.
to prepare herself. And remember, her beauty, hallelujah, her beauty is the beauty of his husband, her husband.
Urembo wake, urembo wake ni urembo wa bwana wake.
So she will make her the way how she will be appealing before her husband.
Atajitengenezea vile Mbele ya mumewe na hata dunia.
And also the world. The marriage is coming where the devil is coming to marry his bride.
Harusi inakuja mahali shetani anakuja kuoa bi harusi wake,
And also the devil has given the bride and his bride
na pia shetani amempatia bi harusi wake vitu vya kujitengeneza.
the things to make herself. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
That's why there is all these makeups.
Ndio maana kuna hizi vipodozi zimejaa.
The makeup of the bride is the word.
Sasa kile kipodozi ama kile kipodozi cha bi harusi wa Kristo ni neno la Mungu.
The makeup of the bride is the word.
Sasa kile kipodozi cha bi harusi wa Kristo ni neno la Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nothing else.
Hakuna chochote.
That is why before you do anything, you must look at by the word.
Ndio maana kabla hujafanya chochote lazima kwanza uiangalie na neno.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Praise the Lord.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We don't do things because of what people are doing.
Hatufanyi tu mambo kwa sababu watu wanafanya.
Listen, friends, we are different.
Sikiza marafiki, sisi ni tofauti.
Our origin
Asili yetu
and their origin is different.
na asili yao ni tofauti.
Our destiny and their destiny is different.
Hatima yetu na hatima yao ni tofauti.
We don't copy them. We don't copy them.
Sisi hatuwaigi.
We copy the word.
Sisi tunaiga neno.
Bwana asifiwe sana. Because Christ is our example.
Kwa sababu Kristo ndiye mfano wetu.
And Christ is the word of God.
Na Kristo ni neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Put on the word.
Sasa valia neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Put all the things away.
Au ondoa yote, yaweke kando na uvae neno la Mungu.
And put on the word of God. Desire to be like Christ.
Wewe tamani kuwa kama Kristo,
Because he's your beauty, he is your beauty.
kwa sababu yeye ndiye urembo wako. Haleluya.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because all things you see is a perversion.
Sasa kwa sababu haya yote tunayotazama ni upotoshi.
It doesn't care where you take it from.
Haijalishi unaichukua kutoka wapi.
It is either in the Facebook
Labda iko katika Facebook ama iwe katika mtandao wote ule.
or which online. Hallelujah. That is a perverted.
Sasa hiyo ni upotosho.
We must go back to the word.
Lazima turejee neno.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because as a church, as the bride, we must search for his beauty.
Kama kanisa, kama bi harusi, lazima tusikilie kiu urembo wake, na shauku yetu ni kwake yeye.
And our longing is for him. Our desire is for him.
Shauku yetu ni kwake yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Whatever we want is from him.
Chochote tunachohitaji, tunachotaka ni kutoka kwake.
We don't borrow things from outside.
Hatuombi vitu kutoka huku nje.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are you getting this?
Je, unaipata hii?
We don't borrow from outside.
Sikiza, hatuombi kutoka nje.
We stay with what he has given us.
Tunakaa ama tunadumu na kile ametupatia. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Listen, friends.
Sikiza marafiki,
We said he will never lower his standard
tulisema hawezi akapunguza kiwango chake ili akaingie katika kiwango chetu.
that he may fit our standard. No, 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 no. We are the people to raise to his standard.
La la la, sisi ndio watu tuinuke katika kiwango chake.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So all this you see,
Sasa hii yote tunayoona,
the devil say, the prophet says,
Biblia inasema
it's perversion.
ni upotosho, upotovu.
Because we are living in a perverted age,
Sababu tunaishi katika kizazi ambacho kimepotoka, dunia ambayo imepotoka.
a perverted world. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Everything is perverted.
Kila kitu kimepotoshwa.
That even beauty of a woman is perverted.
Ndio maana hata ule urembo wa mwanamke umepotoshwa, kwa sababu urembo wa mwanamke sasa si ule wa nje.
Because the beauty of the woman is not outward looking. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unajua sasa hapo wadada wanashangaa kwani kunaenda aje leo?
The sisters are wondering what is going on today.
No, the reality is the beauty of the woman is inward.
Ile ya halisi, ule urembo wa mwanamke ni ule wa ndani.
The prophet tells us, let us take what he has given us
Nabii anatuambia acha tuchukue kile ambacho ametupatia
to beautify ourselves with.
ili tukajirembeshe nacho.
Are we together?
Kwa pamoja,
Let us take what he has given us
Hata tukachukue kile ambacho ametupatia tukajirembeshe nacho, si kile dunia inatupatia.
to beautify ourselves, not what the world is giving us.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Listen to paragraph 677.
Sikiza katika aya ya 10 ya 77.
The prophet is talking about the lust, the dust. After the woman is being prettier than all that, that is why in a woman there is that lust of being pretty.
Ndio maana katika mwanamke kuna ile kiu ya kuwa mrembo.
Bwana asifiwe sana. I remember when we were talking about the woman,
Mnapoongea kuhusu mwanamke, sasa wewe ichukue katika ile ya kiroho.
take it now spiritual. Bwana asifiwe sana. Take it spiritual.
Wewe ichukue upande wa kiroho.
Because we are talking about the church.
Kwa sababu tunaongea kuhusu kanisa.
Because a woman is a type of the church.
Kwa sababu mwanamke ni mfano wa kanisa.
Hallelujah. That's what the prophet says.
Haleluya. Kwa maana nabii anasema
If you want to know how church or where the church is spiritually,
ungetaka kujua mahali kanisa iko katika kiwango cha kiroho,
look at the women in that church.
wewe watazama wanawake pale katika kanisa hilo.
Are you getting that?
Je, umepata hiyo?
Not men.
Si wanaume, tazama wanawake, vile wanajiendesha, vile wanafanya mambo yao, vile wanajivalia, vile wanaongea.
Look at the women. The way they act, the way they do things, the way they dress, the way they talk. That will tell you where that church is spiritually.
Sasa hiyo itakwambia mahali hiyo kanisa iko katika kiroho.
And we are not talking about spiritual women, physical women.
Hatuongei kuhusu wanawake wa kiroho, tunaongea kwa wanawake kawaida.
Because dressing is not spiritual.
Kuvaa si kiroho.
Isn't it? Talking is not spiritual. These are things which are natural.
Ile kuongea na vile wanajiendesha si mambo ya kiroho.
The way they conduct themselves physically, that will show you how that church is spiritual, how far it is spiritual.
Ni vile wanajiendesha kikawaida. Sasa hiyo itakuonyesha umbali uko aje wa kiroho katika kanisa.
So, sister, you are carrying the image of this church.
Wadada, sasa nyinyi ndio mnabeba ile sura ya hii kanisa. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
When people, they look outside there,
Wakati watu wanakutazama pale nje, wanapima kanisa
they gauge the church and they can see how far spiritually we are.
na wanaweza ona, hey, hawa watu wako umbali gani katika kiroho.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Pamoja?
That's what the prophet says.
Hivyo ndivyo Nabii anasema.
So lust for his beauty.
Kiu kwa ajili ya urembo.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Leave alone these things the world is giving.
Acha mambo haya ya dunia ambayo dunia inapeana.
Don't want to be like the world.
Wewe usitake kuwa kama dunia.
Be like Christ.
Wewe kuwa kama Kristo. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Listen to what the prophet says.
Sikia
And the last of the pretty, 77.
77.
Not like some of these weird creatures we see on the streets of this day.
Si kama viumbe wa kishetani tunaoona barabarani siku hizi.
Weird creatures.
Viumbe vya kishetani, viumbe vya ajabu.
Huh? Vya ajabu.
Vya ajabu. Hapo inasema vya kishetani.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huh? Napata huko ameweka blue.
Unaona huku you find here is a blue.
That is what the prophet is calling weird.
Hiyo ndio hapa katika tafsiri ya nini nasema kishetani.
Bwana asifiwe sana. Vya ajabu.
Vya ajabu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huku ni blue.
Here it is blue.
Mdomo ni ya red.
Mdomo ni ya
Nywele ni purple.
nyekundu.
Mikono yote iko na rainbow colors.
All the fingers are in rangi ya rainbow.
Upite.
Weird creatures.
Viumbe vya kiajabu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anasema badala ya nguo anachukua katangari.
Instead of a cloth, take a piece, a rag.
A rag.
Na ni kweli.
That's what the prophet says.
Ndivyo nabii anasema.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And that rag is very expensive.
Na kitangali hicho kitambara ni cha gharama ya juu sana.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anasema when a man and a woman, they are going that way, you can't tell who is a man, who is a woman.
Wakati mwanamke na mwanaume wanapoenda hivi, hauwezi tambua mwanamke ni nani, mwanaume ni nani.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because a man has combed the hair coming down.
Kwa sababu sasa mwanaume amelea nywele, ameichana ikirudi hivi nyuma.
Hallelujah.
Haleluya.
And the woman now has cut her hair.
Na sasa mwanamke naye ameweka boksi katika kichwa chake.
Na akata ni no more.
Na hivyo akaitengeneza inakaa anakaa mwanaume.
Bwana asifiwe sana. So when they are going that way, you can't tell who is a man, who is a woman.
Sasa wanapotembea ukiwatazama nyuma hauwezi tambua.
It is a confused generation.
Sasa ni kizazi ambacho kimechanganyikiwa.
Blessed be God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Whereby today, it is the man who stays in the salon 4 years, 4 hours.
Mahali siku ya leo. Sasa unakuta sasa ni mwanaume sasa anakaa katika saluni
Masaa manne akitengenezwa nywele.
4 hours akitengenezwa nywele.
Now the ladies are the one who are going to the kinyozi.
And now you find wanawake sasa ndio wanaenda katika kinyozi.
No, these are the things that the world is offering.
Sasa hizi ndizo zile vitu dunia inapeana.
Bwana asifiwe sana.
The Lord.
And that's why even we people, we brothers, we must be careful.
Ndio maana hata sisi wandugu inabidi tuwe waangalifu.
Let us attain the gate of the word. Tufikie kiwango cha neno.
Acha tukafikie kiwango cha neno.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakienda hivi mwanaume ako na longi, mwanamke ako na longi.
As they walk, the woman wears a trouser and the man is still in a trouser.
Na kuna wale wanafanya hivyo na wanajificha tu hapa.
And there are those who do that and they're still here.
Bwana asifiwe sana. And if you are doing that,
Praise the Lord. Na kama uko pale, wewe unachukua.
you are taking from what this perverted world is giving you.
Sasa wewe unakula kutokana na kile hii dunia inapeana.
And you are confused. You are confused.
Na umechanganyikiwa.
You don't know who is your bridegroom.
Sasa wewe hujui bwana harusi wako ni nani.
Because also the devil is the bridegroom of this world.
Kwa hivyo hata shetani ni bwana harusi wa hii dunia.
And Christ is the bridegroom of the church.
Na Yesu Kristo ni bwana harusi wa kanisa. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
That's why all this you see, these are enticing spirits.
Ndio maana haya yote tunayoona ni mapepo ya kushawishi,
Maroho ya kushawishi.
maroho ya kushawishi.
Bwana asifiwe sana. So don't be enticed for anything that is not the word.
Praise the Lord. Kwa hivyo wewe usishawishiwe na chochote ambacho si neno la Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kama unafanya hivyo, koma.
And if you're doing that, stop.
Because time is no more.
Kwa sababu hakuna muda tena.
Jesus is coming for his bride.
Yesu Kristo anakuja kwa harusi wake.
And the rest of the things of this world will end up one of these fine days.
Na kiu ya mambo ya dunia itaisha moja siku hizi.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are you getting the pictures?
Je, unaona hiyo sura?
Hallelujah.
Hallelujah.
We have those who they have dresses for church.
Kuna wale ambao wako na zile rinda za kanisa. Hii ni ya Jumapili.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
When they come to church, they are well adorned.
Wanapokuja kanisani, sasa wao wamevalia vizuri.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
But when they are at home,
Lakini wakati wako nyumbani,
they dress otherwise.
wanavaa vya ajabu vya ajabu.
We are not Christians when we come to church.
Hatuko Wakristo tunapokuja kanisani.
We are Christian all the way through.
Sasa sisi ni Wakristo njia yote, kanisani, katika mahali pa kazi, nyumbani, sisi ni Wakristo.
In the church, at the place of work, at home, we are Christians. Because rapture can happen anytime.
Kwa sababu unyakuzi inaweza fanyika wakati wowote, ukiwa kanisani ama ukiwa kazini ama unapotembea katika mitaa,
Either when you are in the church, or when you are at work, or when you are walking around the streets. Anywhere, rapture can happen when you are anywhere.
unyakuzi unafanyika mahali popote.
So be a Christian everywhere.
Sasa wewe kuwa Mkristo mahali popote.
Bwana asifiwe sana. And you notice because of that beauty, and you have been enticed by the world,
Praise the Lord. Na unajua ni kwa sababu ya urembo huo na umeshawishiwa na dunia na unataka kukaa kama dunia, lakini dunia iko hapa.
and you want to look like the world, but the world is here. The world.
Neno iko hapa.
Now you are confused to take the world or the world.
Na unachanganyikiwa. Uchukue dunia ama neno.
Eh? To take the Hollywood.
Nichukue yale ya masinema za Hollywood, haleluya, ama neno takatifu.
Hallelujah. Or the Holy One.
Huko pale.
Sijui kama unaelewa.
I don't know if you understand.
Hollywood.
Ile inajiita Hollywood.
Inapeana mambo yake ambayo shetani anapatiana kwa ulimwengu.
Na exactly.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kuna the holy word.
And this is Hollywood. Neno.
Kile ambacho Kristo anapeana kwa kanisa lake.
Amina.
Zote ziko na holy.
They all have holy.
That's why being a perverter, hawezi akaenda majina hata mbali sana.
Ndio maana akiwa mpotoshaji, he cannot go finding names far away.
That's why Bwana asifiwe sana. The difference of the word and the world is L.
Ile tofauti ya neno world na neno world ni herufi L.
Just one letter L. If you remove the L, you will remain with what?
Unapotoa L utabaki na nini?
Word.
Na neno.
Bwana asifiwe sana.
Word.
That's why the word and the world are very near.
Ndio maana neno hili neno na mambo ya dunia ama jina, haya majina mawili yanakaribiana sana.
And that's why there are people who are living the world word.
Ndio maana kuna watu wanaishi katika neno dunia, ulimwengu na neno.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is a place they leave the word, they take the word. The world.
Unafika mahali, kuna mahali inafika wanaachana na neno, wanachukua ya ulimwengu.
Are we together?
Kwa pamoja.
They leave to a place, they leave the world, they take the world.
Unafika mahali wanachukua ya ulimwengu, wanaachana na neno.
Now they are living in between the world and the world.
Sasa maisha yao
Sometimes they remove the L, sometimes they add the L.
iko pale katikati ya neno ulimwengu. Mara nyingine wanachukua ile ya ulimwengu, saa zingine wanachukua neno. Wakiondoa wakichukua.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Brother, sister, we don't have time here.
Ndugu dada, hatuna wakati hapa.
Our time is limited.
Wakati wetu haupo.
And Christ is coming for his bride.
Na Kristo anakuja kwa ajili ya biharusi wake.
And he has given the bride
Na ashampatia biharusi neno ili akajirembeshe nalo.
the word to beautify herself. Not the world,
Si ulimwengu, lakini neno.
but the word.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
I don't care how thing is very pleasant to you.
Haijalishi ama si inijalishi jinsi ya kupendeza iko kwa ilivyo kwako.
As long as it is not according to the word, leave it alone.
Mradi tu si kulingana na neno, wewe itupilie mbali.
And don't measure so much on the outward.
Na usijali sana ya nje.
So you must be good at what outward, but according to the word.
Lakini japokuwa unafaa uwe nzuri nje kulingana na neno.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tena si atujiachilie. We hear
Usijiachilie, don't just leave yourself like that anyhow.
I had women long time, they could not even comb their hair.
Nilisikia hata hapo awali wanawake hawangechana hata nywele.
Eh?
Ingekaa imeshikana.
Bora tu inyoroshwe vizuri kwa saluni ikae mzuri. No. The prophet said make it, but it should not look like that.
Nabii anasema wewe
You make it in the word way.
itengeneze katika njia ya neno, lakini si kama kwa mfano ya ulimwengu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are you getting this?
Amina.
So we see in the world
Unaipata hii? Unaona hapa ya ulimwengu.
the dust of beautifying themselves by the word is perverted.
Sasa tunaona hapa katika ulimwengu ile kiu ya kujirembesha ile kiu ya kujirembesha imepotoshwa.
And that's why you see them today, they walk naked.
Ndio maana unaona leo wanatembea wakiwa nui,
Because they want to show their beauty outwardly.
kwa sababu wanataka kujionyesha urembo wao, yani
Nje.
wanataka kuonyesha urembo wao nje.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And they took some clothes that they will beautify them.
Na wanachukua mavazi fulani ambazo watazirembesha ama zitawarembesha.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are you seeing the picture?
Je, unaona ile picha?
Eh?
Eh?
Are you seeing the picture?
Unaona hiyo picha?
They are all doing that for the outward appearance,
Sasa wanafanya mambo hayo yote kwa sababu ya kuonekana kwa nje,
which that outward does not express Christ.
Ambacho huko kwa nje hakumdhihirishi Kristo.
The prophet says, what is inward will be expressed outward.
Nabii anasema kile kilicho ndani kitadhihirishwa nje.
And that's why we major on the inward.
Ndio maana tunashughulikia sana ule wa ndani.
Now listen to this.
Sikiza hii.
Not like of these weird creatures we see on the streets of these days. And I'm sure we have seen them.
Si kama viumbe wa kiajabu ajabu tunaoona barabarani siku hizi.
No, not that kind of pretty.
La, la, si urembo wa aina hiyo.
No, that is horrible, horriblest looking sight I ever seen in my life. Yes, sir.
La, hicho ni kitu cha kuchukiza sana nilichoona maishani mwangu.
That is the perversion.
Naam Bwana. Huo ni upotofu.
That is perverting the true thirst.
Sasa huo ni kupotosha kiu cha kweli.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together? Now the true thirst
Naam, kiu cha kweli mwanamke anapaswa kuwa nacho
that a woman should have would be to adorn themselves in a modest apparel
ni kujipamba na mavazi ya kujisitiri
and to have a Christ-like spirit.
na kuwa na roho anayofanana na Kristo.
Hallelujah. I love that one.
Haleluya. Napenda hiyo.
To have a Christ-like spirit.
Kuwa na roho inayofanana na Kristo.
1 Timothy 2:9.
Timotheo wa kwanza 2:9.
Unajua tusomani sana maandiko yake hiyo tusome.
Let us read that Timothy, the book of Timothy.
And it is good to read scriptures
Na ni vizuri kusoma maandiko popote ulipo.
wherever you are. See, listen to this.
Sikiza hii.
He says this.
Anasema hivi:
In like manner also that women adorn themselves in modest apparel,
hivyo hivyo mwanamke na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
with shamefacedness and sobriety, not with braided hair, or gold, or pearls, or costly arrays,
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala nguo za thamani,
but which becometh women professing godliness with good works.
bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo mwanamke wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together? This is what we are supposed to be adorning ourselves with.
Sasa haya ndiyo mambo ambayo inafaa tuwe tunajirembesha nayo.
And it says, the prophet says, now that's a way the woman should thirst to be.
Na nabii anasema basi hivyo ndivyo inampasa mwanamke kutaka sana kuwa.
Now, if you want to be pretty,
Naam, ukitaka kuwa mrembo,
that is the way what makes you pretty.
sasa hiyo ndiyo njia inayofanya uwe mrembo.
See, it is a Christ-like spirit, but adorned in a modest apparel.
Unaona, ni roho inayofanana na Kristo na kujipamba kwa mavazi ya kujisitiri.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are you getting the picture?
Je, unaona hiyo sura?
Because the main thing is to acquire, to have the Spirit of Christ in you.
Sasa ile jambo ya muhimu ni wewe kupata ile sura ya Kristo ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's what the church should be yearning for.
Ndio maana hiyo inafaa kanisa iwe inashaukia ule ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu,
The true baptism of the Holy Spirit. Because He is the true teacher.
kwa sababu yeye ndiye mwalimu wa kweli.
God said, I will teach my own.
Mungu alisema nitawafunza walio wangu,
And He gave the Holy Spirit as a teacher.
na akapeana Roho Mtakatifu kama mwalimu.
Hallelujah. The way to dress.
Jinsi ya kuvaa,
Don't learn from the world.
wewe usijifunze kwa ulimwengu, acha Roho Mtakatifu akakufunze.
Let the Holy Spirit teach you.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Kwa pamoja.
If he tells you you are good,
Akikwambia wewe uko sawa, uko sawa.
you are good. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Kwa pamoja.
Because listen, friends,
Kwa sababu sikiza marafiki, bi harusi
the bride is yearning or thirsting for his beauty, for the beauty of Christ.
yeye anaonea kiu ule urembo wa Kristo, kwa sababu anajua siku moja huyu Kristo atatokea
Because she knows one day this Christ will appear.
And she will be like him.
Na mimi kama biharusi nitakuwa kama yeye.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
The day will appear,
Ile siku atatokea.
you will only appear with him if you will be like him.
Sasa sikiza, wewe utatokea pamoja na yeye kama utakuwa unafanana na yeye.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And that's what the prophet says.
Ndio maana nabii anasema
She will be the bone of his bones,
atakuwa ni mifupa ya mifupa yake, roho wa roho wake, na neno la neno lake,
the spirit of his spirit, and the word of his word. And she will be called Mrs. Jesus Christ.
na ataitwa mke wa Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because she has taken the word to beautify herself with, and she is like him.
Kwa sababu amechukua neno akajifanyia urembo nayo, na sasa amefanana na yeye.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
The prophet preached a message.
Amen. Nabii anahubiri ujumbe, Kristo
Christ is the mystery of God revealed.
ni siri ya Mungu ikifunuliwa.
So God was in Christ doing all these things.
Kwa hivyo Mungu alikuwa ndani ya Kristo akifanya mambo haya yote.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
That's why Christ himself was revealing God.
Ndio maana Kristo mwenyewe alikuwa anamdhihirisha Kristo.
Blessed be the Lord. But now we are in a time where the bride should be revealing Christ.
Na sasa tuko katika wakati mahali bi harusi anafaa awe anamdhihirisha Kristo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Should be Christ in you, my brother.
Inafaa ni Kristo ndani yako ndugu yangu.
Should be Christ in you, my sister.
Inafaa awe ni Kristo ndani yako akijidhihirisha katika dunia.
Revealing himself to the world. And Christ cannot mingle with the world.
Na Kristo hawezi akapatana ama akaunganika na dunia. Hawezi akachanganyika na dunia.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Praise the Lord.
That's why the word can't mix with the world.
Ndio maana neno haliwezi changanyika na dunia.
That's why, brother, you are either in the world
Ndio maana ndugu, iweze kuwa ndani ya neno ama uwe katika ulimwengu, lakini hauwezi ukachanganya hayo.
or you are in the world. But you can't mix them together. Blessed be the Lord.
Amen.
So, brother, sister, this is the time.
Ndugu dada, sasa huu ndio wakati, haleluya,
Hallelujah. That we should look for that satisfaction.
inatupaswa kuwa tunatazamia ile
Satisfaction of the lust.
kutosheleka ya kiu.
Hallelujah.
Haleluya.
And that lust will be satisfied when you find God.
Na hiyo kiu itatoshelezwa wakati unapata Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is beyond coming to church.
Sasa hii, sikiza, ni zaidi ya kuja kanisani.
This is beyond believing the message.
Sasa hii ni zaidi ya kuamini ujumbe.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Because this is reaching to a place where you are the tabernacle of the living God.
Kwa sababu hii inafaa imefika mahali sasa wewe unakuwa ni hekalu ya Mungu aishiye milele.
The way God was in Adam.
Vile Mungu alikuwa ndani ya Adamu, haleluya, sasa aje awe ndani yako, kwa sababu Adamu, wakati Mungu alikuwa ndani mwake, daima alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu.
Hallelujah. That may come to be in you. And because Adam, when God was in him, he was always doing the will of God. That's why whatever I said, God said amen.
Ndio maana wakati chochote angesema, Mungu alisema amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Moja.
Whatever you do today, can God say amen?
Je, chochote unachofanya leo, je, Mungu anasema amina?
That's what the prophet said.
Ndio maana nabii anasema
Do what you like Christ to find you doing.
fanya kile ungependa Kristo akupate ukifanya.
If you are doing something and you not like Christ to find you doing it, don't do it.
Kama unafanya jambo na haungependa Kristo au haungependa Kristo, this is very important. Haungependa Kristo akupate ukifanya jambo hilo, usilitende, usilifanye, litupilie mbali.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Go to the places where Christ would go.
Wewe enda mahali, enda mahali maana unajua Kristo ange fanya jambo kama Kristo angekuwa hapa, angelifanya jambo hilo.
Do things that if Christ was here, they was here, he could do them. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Talk in a way.
Wewe ongea katika njia fulani, kama Kristo angekuwa hapa, angenena hivyo hivyo.
If Christ is here, he could talk in that way. Do things in a manner, if Christ could be here, he will do those things in like manner.
Fanya mambo katika njia fulani, kama Kristo angekuwa hapa, angefanya mambo hayo katika njia hiyo. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Pamoja.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So we must, unajua, this is the last
Najua hii ni kiu ya biharusi, na naamini sisi ni biharusi.
of the bride. And I believe we are the bride. Hallelujah.
Amina.
And the work that God has given us is to protect that holy lust.
Na kazi ambayo Mungu ametupatia ni kuilinda hiyo kiu takatifu.
Amina.
Amina.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Protecting that holy lust.
Ukilinda hiyo kiu takatifu
Where you can't quench it with anything that is not holy.
ambapo hauwezi ukaitosheleza na chochote ambacho si takatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You look for the holy things. And the only thing that is holy is the word.
Unatafuta yale mambo matakatifu, na jambo la pekee ambalo ni takatifu ni neno la Mungu pekee.
Bwana asifiwe sana.
The Lord.
That is why when you dress, you look yourself not with the mirror that is in your house.
Ndio maana unapovaa sasa, wewe haujitazami na kioo ambacho kiko katika nyumba yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because that mirror in your house will show you your outward looking.
Kwa sababu kioo hicho ambacho katika nyumba yako sasa hicho kitakuonyesha cha nje, lakini unajitazama, hey, unajitazama na kioo ambacho ni neno la Mungu.
But you check yourself with the mirror of the word of God. Hallelujah.
Hallelujah.
And you stand by that mirror.
Na unasimama mbele ya kioo hiyo,
And if you reflect according to the word,
na inafaa iangaze kulingana na neno, si kulingana na vile unataka.
not according to the way you want. Because the beauty of a woman is for her husband.
Kwa sababu urembo wa mwanamke ni kwa mumewe.
Amen.
Amina.
I don't know whether you are getting this.
Sijui kama unaipata hii.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
The beauty of every woman is for her husband.
Sasa urembo,
And if it is not for her husband, it is a perverted beauty.
na kama urembo huo, this is very deep.
Amen.
Kama urembo huo si kwa mkewe, si kwa mumewe, ni urembo ambao umepotoshwa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because you want the way you want to look the way your husband will appreciate you.
Kwa sababu ungetaka kuonekana ama kupendeza vile mume wako angetamani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Not the way the world will appreciate you.
Amen.
Hey, si vile dunia itakuappreciate ama itakupongeza.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And that's why if in this world there's a lot of perversion.
Ndio maana katika dunia hii kuna upotofu mwingi sana.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
For the bride, you should stand in the mirror of the word
Kwa bi harusi unafaa usimame katika kioo cha neno
and reflect yourself in that mirror.
na uangaze katika kioo hiki.
Amen.
And if the word tells you you are wow,
Na kama neno litakwambia wewe uko sawa, wewe ni mrembo.
you are beautiful. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because after the woman adorning herself
Kwa sababu baada ya mwanamke kujirembesha na mumewe amwambie, mwambie mke wangu unapendeza, wewe ni mrembo.
and her husband tells her, oh, you are wow, you are beautiful. No matter what other men will say outside there, she will be contented by what her husband told her.
Amen.
Haijalishi wanaume wengine kule nje watamwambia nini, atatosheleka na kile mumewe amemwambia.
Hallelujah. Because what her husband told her means a lot.
Kwa sababu kile mumewe amemwambia inamaanisha sana.
It is sunk even to the depth of her heart.
Sasa imeingia hadi ndani ya moyo wake.
Bwana asifiwe sana.
Lord, chochote wanaume wengine watasema haitamsumbua.
But what other men will say, she will not be bothered. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
As long as my husband is satisfied.
Mradi tu mume wangu anatosheleka.
And that's why when you stand in the middle of the world and your husband, the word is satisfied, he tells you you look wow, you look beautiful, you are so much satisfied that you don't care what the world says.
Ndio maana unaposimama katika kioo cha neno na mumeo, neno la Mungu likwambie uko sawa, wewe ni mrembo, unatosheleka sana, haijalishi dunia inakwambia nini, ulimwengu unasema nini. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Pamoja.
That's why, sisters, if you dress according to the world,
Ndio maana wadada, unapovalia kulingana na ulimwengu, na wewe ni msichana mdogo, na
and you are a young sister, and they tell you you look like a shosh. Si wanasemanga hivyo?
acha nirudie,
You are dressing like a shosh.
kama unavalia kama kulingana na neno, na dunia ikwambie, ulimwengu kwambie wewe unakaa nyanya mzee, utafurahia useme ha, hautajali kile dunia inasema, kwa sababu unajua mmeo anafurahia, anakufurahia vile umevaa, na wewe uko hapo umpendeze yeye na si upendeze wanaume wengine.
You don't mind what they are saying. You know your husband appreciates you the way you are dressed, and you are here to please him, not to please other men. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
And we as a church, brother, sister, we are here to please him.
Na sisi kama kanisa, ndugu dada, tuko hapa ili tumpendeze yeye.
We are not here to please the world.
Hatuko hapa tupendeze ulimwengu.
That's why we don't lower our bars.
Ndio maana hatupunguzi msimamo wetu, tunakaza ule msimamo wetu.
We tighten our bars. Hallelujah.
Haleluya.
That the world, if they want to be like us,
Ili dunia kama ingetaka kuwa kama sisi,
they must come up
Sisi tulipo.
Not us lowering our bars.
Sisi tushukishe kiwango chetu
That we are in the same way like the world.
na tuwe ati vile dunia iko.
No, sir.
La, hapana ndugu, hapana dada.
No, brother, no, sister. Hallelujah.
Haleluya.
We must maintain the standard.
Lazima tudumishe kiwango chetu.
And that's why, sister, you must maintain the standard.
Ndio maana dada, lazima udumishe kiwango.
Oh, the bride of Christ.
Kama bibi harusi wa Kristo, lazima udumishe kiwango.
You must maintain the standard. Hallelujah.
Haleluya.
Don't fear anything.
Wewe usiogope.
You remember that young man, that young woman?
Unakumbuka yule mwanamke mchanga
We spoke about last year, last week. Is it last week? Last week?
ambaye tulizungumza kuhusu wiki iliyopita, ambaye kulikuwa na mwana
That there was a son who his father was the owner of a big ranch.
ambaye babake alikuwa anamiliki shamba kubwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And this young man, he was in the age where he can marry.
Na kijana huyu alikuwa katika umri ambapo alikuwa anafaa aoe, lakini mji ambao alikuwa anaishi
But in the town where he was living, in the city, she never found a lady who he can marry.
hakupata mwanamke ambaye angemuoa.
Why?
Kwa nini?
Because they were all doing all these makeups.
Kwa sababu walikuwa wao wanajipodoa kujipodoa, hawako na urembo wa kweli.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
They have big names.
Walikuwa na makucha marefu ya kupandikizwa ambao ni ya gharama.
Very costly. Very costly. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
That they can't even wash the clothes.
Haangewaruhusu wafue nguo
Because the place for washing the clothes and the nails is too far.
kwa sababu walikuwa wanapiga hesabu bei ya gharama ya makucha hii na kufua nguo. Hapana, afadhali nitafute mtu niandike
So the nails are 4,000, 5,000.
kwa sababu yale makucha ni 4,000, 5,000.
Clothes 500.
Ya manguo haya kufua ni shilingi 500.
So I can't wash the clothes.
Sasa mimi afadhali nidumishe makucha yangu na nisioshe nguo.
Reason? Because of they are too expensive.
Na makucha yangu ya bei kali sana.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Clothes is only 500.
Sasa haya mavazi ya 500.
So bring money, you pay.
Mimi leta pesa ulipe.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
We are going to look for somebody to wash for us.
Tutatafuta mtu atufulie.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And this young man, he never wanted something like that.
Lakini kijana huyu hakutaka mambo kama hayo.
He wanted a true wife.
Alitaka mke ule wa halisi, mke aliye na tabia.
A character wife. So in all the town, he never found.
Kwa huko mjini hakupata mwanamke kama huyo.
Now he thought, maybe what I can do, let me go down to my father's ranch.
Kile nitachofanya, hata niende kule mashambani katika shamba la kwa sababu ni mbali na mji, labda pale ninaweza pata mke
Because it's far away from the town. Maybe there I will get myself a bride. And our report went there.
na nitamchukua huko.
No, he said announcement went there in that village.
Oh, na akatuma tangazo kule.
That the son of the owner of the ranch, he has a mission in this area.
Yule akasema mwana wa shamba hili anayo kazi katika, na kazi hiyo ni kutafuta mke.
And the mission, he is looking for the bride. So every young girl,
Sasa wasichana wadogo pale
hallelujah, who are about that age of marriage,
ambao walikuwa katika umri huo wa kuolewa wakapata ile habari,
they got the reports and they start now making themselves.
wakaanza kujitayarisha, kujitengeneza.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
And when this young man came, what he left in the city,
Na wakati kijana huyo alipokuja, kile alichoacha kule mjini akapata hata huku mjini, hata huku mashambani, kumbe mambo na akasikia amegandamizwa sana.
he found deep in the village. And he was so discouraged because my mission has failed.
Kumbe kazi yangu hapa imegonga mwamba.
Because the prophet speaks of a family,
Kwa sababu nabii anasema, anaongea kuhusu familia ya mtu
of a man that had your daughters.
ambaye alikuwa na wasichana,
But he had a young cousin of his daughters.
lakini alikuwa na binamu wa wasichana hao.
Because the father and the mother died, and he took the child that he may bring the child up.
Kwa sababu babake na mamake walikufa, akachukua yule msichana ili akamlea yule msichana.
So when they were doing all these parties,
Wakati walikuwa wanafanya sherehe hizi zote,
that girl was told, you are the one who is going to make all, you are the one who is going to wash all the dishes, you make everything right, because for us we have a very important mission. We are going to entertain the son of the owner of this ranch.
wakamwambia yule binamu wao, wewe ndio utaosha vyombo huku Kwa sababu sisi tutakuwa tunajitayarisha tukifanya rehearsal kwa ajili ya yule mtoto wa mwenye shamba. Na
They had no time for washing utensils.
hawakuwa na muda wa kuosha zile vyombo, hata nguo zao.
Even their clothes. The cousin, wash for us.
Yule binamu, wewe hiyo ni kazi yako sasa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Everything, the young cousin.
Yote yule binamu wao, wewe fanya hivi.
For them, their work is one.
Sasa sisi kazi yetu ni moja, ni kujipodoa ili tukapendeze mbele ya yule mwana wa mwenye shamba.
To make up themselves so that they can appear before the son of the owner of the ranch. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But one night, when he was going around, because he was fed up with the things that he found in the town, in the city, now they are in the village.
Lakini usiku moja, wakati usiku mmoja alikuwa anatembea, kwa sababu alikuwa amechoshwa na mambo yalikuwa mjini ambayo alipata hapa katika mashambani.
The problem is every evening they could come in the bonfire.
Anasema kila jioni wangewasha ule moto, jioni waanze kucheza pale, wakizunguka pale.
They start dancing there, twisting themselves. Hallelujah.
Hallelujah.
Everyone trying her best to win the favor from the son of the land.
Kila mmoja akijaribu kujipendeza ili akapate kuonekana ama kibali kwa ule kijana yule mwenye shamba.
And before, few days before he went,
Na siku chache kabla jenda, akasikia nimechoshwa na mambo haya, akaondoka na akawacha.
he felt, I'm fed up of these things. In town I've left them. Now they are full here.
Sasa wako pale tu.
Even I don't want to entertain, I don't want to see these things.
Sasa akasikia hata sitaki kufanyio ama kupendeza.
And he started walking. And when he was walking, he thought, wow, there's something is not appearing there.
Na wakati alikuwa anatembea
But she's here always busy.
akaona kuna mtu, akapata kuna kitu hapa
And he hid himself.
ambacho sijaona huko, na akajificha
And he was looking upon that young girl,
na akaanza kumtazama yule msichana.
busy washing all the utensils,
Kila wakati anashughulika, anaosha vyombo, ako pale akiosha vyumba, akitengeneza, akihakikisha kila kitu kiko sawa, kila kitu,
making the place to be clean. Hallelujah. Everything. Preparing for those who have gone to entertain the son of the ranch.
akiandaa hata chakula kwa ajili ya wale ambao wameenda
And she was every time busy.
na alikuwa kila wakati amewajibika.
And she looked at her the first day, the second day, the third day.
Akamtazama siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
The young lady does not know whether the man is looking for her.
Sasa huyu msichana hajajua kuwa kuna mtu ambaye anamtazama katika njia siri.
She was in a secret way. Bwana asifiwe sana. But at the night when he was going to leave tomorrow,
Lakini usiku ambayo alikuwa amkia aondoke siku iliyofuatia,
now he appeared to the young girl.
sasa akaja kwa yule msichana, na alikuwa anaenda nje,
And she was going outside to pour out the dirty water
alikuwa anaenda nje ili akamwage yale maji machafu ambayo alikuwa ametumia kuosha yale vyombo.
of the washing utensils. And when she was going, somebody stood before her.
Na wakati alikuwa anatoka, mtu akasimama mbele yake na akawa anaogopa sana na akawa anaibika.
And she was so fearful, with a lot of shame. Hallelujah.
Haleluya.
And now she started drawing down.
Na akaanza sasa kufanya ile kuchora pale chini.
Bwana asifiwe sana. She don't know what to do.
Haleluya. Hajui afanye nini.
She can't run.
Hawezi kimbia, hawezi rudi nyuma.
She can't go back. The man is here.
Yule mtu ako pale, nifanye nini?
Now what am I going to do? And the man greets her.
Na yule mwanaume akamsalimia, akamwambia, nimekuwa nikikutafuta tangu nilipokuja hapa, nimekuwa nikikutafuta, nimekuwa nikikufuata, na hakika kile ninachotafuta
He tells her, I've been looking for you. Since I came here, I've been following. And actually, what I'm looking for, I've seen in you. Because I'm not here for looking for that filthy things.
nimeona ndani mwako. Kwa sababu mimi si kile wanachofanya pale, mimi siko baada ya mambo haya.
I'm fed up. I've seen a lot of those things. The makeups.
Hizo kujipodoa, nimechokeshwa na mambo kama haya, nimeona ya kutosha, zimejaa kule mjini.
I'm fed up of all those things. I've seen enough of them. They are full in my city. I was looking for the character.
Nilikuwa natafuta tabia,
And that's why I chose to come all this far.
na ndio maana nilichagua kuja njia hii yote, na nimeona tabia ile ambayo ningetaka ndani yako, kwa sababu mimi natafuta mke wa kuoa.
And I've seen that character in you. Because I'm looking for a wife material. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And she said, no, I'm not worthy.
Akasema, ha, mimi sistahili, wewe ni tajiri sana.
No, you are so rich. Because the prophet said she was barefooted.
Nabii anasema hakuwa na viatu, hakuwa hata na viatu,
No even feet. No shoes.
hana viatu, anatembea miguu tupu, akifanya yote kuwa iwe sawa.
Walking barefooted. Making everything ready. Bwana asifiwe sana. I'm not worthy.
Praise the Lord. Mimi sistahili, wewe ni tajiri sana.
You are so rich. So I can't match with you.
Sasa hatuwezi tukapatana, inabidi tu niache.
So you have to leave me alone. No, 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 no. What I'm looking for, I've found in you.
Akamwambia, la, kile Ninachotafuta nimekipata ndani yako.
I'm not looking for that. Hallelujah.
Mimi
It is right in you.
Iko ndani yako.
And I want to tell you, brother, sister, this is a story explaining about Christ.
Nakwambia ndugu dada, Sasa hii ni hadithi ikielezea Kristo.
Because in the choosing of the bride,
Kwa sababu pale kwa kuchagua bibi nabii anasema
the prophet says Christ will marry what? Character.
Nabii anasema Kristo ataoa nini? Ataoa tabia.
Hallelujah.
Amen.
And you must have the character of Christ.
Na lazima uwe na tabia ya Kristo.
So, brother, sister, you better do all you can do to acquire the character of Christ.
Kwa hivyo ndugu dada, Itakubidi ufanye lolote uwezalo, itakubidi ufanye lolote uwezalo upate ile tabia ya Kristo.
And the only way to acquire, And the only way to acquire that character, you must be baptized with the baptism of the Holy Spirit.
Na njia ya pekee ya kupata hiyo tabia, itabidi ubatizwe na ubatizo wa Roho.
Coming to church will not give you that character.
Kuja kanisani haitakupatia tabia hiyo.
Reading the message will not give you that character.
Kama ujumbe hautakupatia tabia hiyo.
Hallelujah. It will come by being baptized with a real, genuine baptism of the Holy Spirit.
Itakuja tu kwa ubatizo halisi wa kweli wa Roho Mtakatifu.
When he When he himself, he will come down and make your body his dwelling place.
Wakati yeye mwenyewe atashuka na afanye mwili wako mahali pake pa kuishi.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana
Are we together?
Amen.
And this young man, he gave this young woman an engagement ring.
Na huyu kijana mdogo akampatia msichana huyu
And he told her,
pete ya posa.
And he told her, tomorrow I'm leaving very early in the morning.
Akamwambia, kesho naondoka asubuhi mapema.
Because will you marry me? She accepted.
Akamuuliza, je, utakubali kuni?
She was left with that ring.
Na akabaki na ile Inaitwa ishara.
A token. Bwana asifiwe sana.
Amen.
She was what left with that token.
Aliachwa na ishara.
And what is the token?
Ishara ni nini?
It is a sign. The baptism of the Holy Spirit. Ni ishara.
Ni ishara.
Hallelujah.
Ishara ni nini?
That's why the prophet says, hallelujah, The climax
Ndio maana nabii anasema, Hallelujah. ile kiwango cha juu
of his message is the token.
ya ujumbe wake ni ishara.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So the climax of this message is the token.
Sasa ile kiwango cha juu kabisa cha ujumbe huu ni ishara.
That's why, that's why the prophet was looking to establish fellowship between man and God.
Ndio maana nabii alikuwa anatazama kuunganisha uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu, kuimarisha ushirika Amina.
Kuimarisha ushirika katikati ya mwanadamu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Because the climax of this ministry or his message is the token.
Kwa sababu ule kiwango cha juu cha ujumbe ama cha huduma yake ilikuwa ni ishara.
And token is the baptism of the Holy Spirit.
Na ishara ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because his spirit in you will lead you and will show you what he likes.
Kwa sababu Roho wake ndani mwako itakufanya wewe, itakuonyesha wewe kile anachopenda kweli. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
He knows his beauty.
Anajua urembo wake, anajua ni nini Kristo anapenda.
He knows what he likes. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
So after being left with that ring, so prepare yourself.
Baada ya kuachwa na ile pete, mwambie jiandae wewe, wewe jitayarishe.
Make yourself ready. Next year, at time like this, I will come and take you.
Mwaka ujao kwa saa kama haya nitakuja
We go to the city, and you will be my bride.
twende na wewe
You will be my wife.
na utakuwa mke wangu.
Hallelujah.
Amen.
And what happened?
Nini ilifanyika?
She was left there, preparing herself.
Aliachwa pale akijiandaa.
The prophet says, whatever she get as a salary,
Nabii anasema chochote alichopata kama mshahara alikuwa anawekeza, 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 anawekeza
she was saving, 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 saving to buy a wedding garment.
ili akanunue vazi la harusi.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
And we as a church, as the bride of Christ, Paul says, I espoused to you to one husband.
Na sisi kama kanisa, kama bi harusi wa Kristo, Nabii Paulo anasema nimekuposa wewe kwa mume mmoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I'm so worried how you are being taken from him.
Na nina wasiwasi sana jinsi Unatolewa kwake.
Nachelea. Hallelujah.
Hallelujah.
Leaving him and going to follow somebody else because of his simplicity.
Mnamuondokea yeye na kwenda kufuata mtu mwingine kwa sababu ya udogo wake, urahisi wake.
So since then, the church was engaged.
Kutoka wakati ule kanisa ikaposwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And what the church has been earning all through the seven Ages,
Na chochote kanisa imekuwa ikipokea vizazi vyote saba imekuwa ikiwekeza.
it has been saving. Hallelujah.
Haleluya.
Justification, saving.
Kuhesabiwa haki inawekeza.
Sanctification, saving. We don't throw away.
Kutakaswa inawekeza.
As a church we save.
Kama kanisa tunawekeza.
Hallelujah. The baptism of the Spirit, saving.
Haleluya. Ubatizo wa Roho Mtakatifu tunawekeza.
Now for the full adoption.
Sasa kwa kuadhimishwa kikamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's why today, you as if you have been saving and the church has been saving,
Ndio maana leo wewe kama kanisa imekuwa ikiwekeza, lazima ukue njia yote kutoka kuhesabiwa haki katika kutakaswa hadi ubatizo wa Roho Mtakatifu,
you must grow all the way from justification to sanctification to the baptism of the Holy Spirit, so that you may buy a wedding garment.
ili ukanunue vazi la harusi.
It's not by price or money.
Si kwa gharama ama pesa.
Free we are given.
Oh, bure tunapewa.
Bwana asifiwe sana. And that is what will determine us to go to the wedding supper.
Praise the Lord. Na hiyo ndiyo itaonyesha kama tutaenda katika harusi.
If you not have the wedding garment, brother, sister, you will be taken out of the wedding supper.
Kama hutakuwa na vazi la harusi, wewe utaondolewa katika harusi ama katika, hakikisha unapata hiyo vazi leo, na ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Make sure you acquire that garment now. And it is the baptism of the Spirit. Hallelujah.
Haleluya.
And the prophet says, total obedience to God's word
Nabii anasema utiifu mkamilifu kwa neno la Mungu
entitles you to the token.
inakufanya uwe mshirika wa ishara.
So you must be obedient to the word.
Sasa inakubidi uwe mtiifu kwa neno, kuanzia ile ndogo hadi ile ya juu.
From the smallest to the highest. That's why we are the bride.
Ndio maana si kama bi harusi,
Every verse is mine. Every promise is mine.
kila mstari ni wangu, kila mstari, kila ni yangu.
Every verse, every chapter is mine. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We don't take some and we leave some.
Hatuchukui na tuache zingine.
Bwana asifiwe sana. We take the whole word because we are yearning for his beauty.
Sasa sisi tunachukua neno lote, kwa sababu sisi tunashaukia urembo wake.
So the challenge that we have is to protect
Ile pambano tunayo ni kuzingira hiyo kiu ambayo ni takatifu,
that holy call. The holy call. Ule mwito mtakatifu.
ule mwito mtakatifu,
The call of the holy thirst.
ile mwito wa kiu takatifu.
Because we said also a thirst is a call.
Pia tunasema kiu ni mwito.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Blessed people be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And the way to protect it, never quench it with the things of the world.
Na njia ya kuilinda, usiwahi itosheleza na mambo ya dunia.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Don't stop it
Wewe usiikomeshe na mambo mengine.
by other things. Make sure you give it the right things.
Sasa hakikisha unaipatia ile inayofaa na
And it is the things of the world. The things of the world.
ni mambo ya neno.
Bwana asifiwe sana. Make sure you pray.
Hakikisha unaomba, unasoma neno, unasoma ujumbe, kaa katika kutafakari,
You read the word. You read the message. Stay meditation. Quenching that thirst.
ukitosheleza hiyo, si mambo ya ulimwengu.
Not the things of the world. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And the best part of it, when he shall appear, we shall be like him.
Na sehemu iliyo nzuri yake, wakati yeye ataonekana, tutakuwa kama yeye.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because the bride will be like him.
Sababu bi harusi atakuwa kama yeye, atakuwa ni neno ya neno lake.
She will be the word of his word. Hallelujah.
Haleluya.
The spirit of his spirit.
Roho yake.
Hallelujah. She will be called Mrs.
Haleluya.
Jesus Christ.
Ataitwa mke wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to David. Psalms chapter 27.
Sikiza Daudi.
One thing have I desired of the Lord,
Jambo moja nayoshaukia ya Mungu
that will I seek after,
ambalo nitatafuta,
that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life,
ambalo nitaishi nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
to behold the beauty of the Lord,
ni utazame uzuri wa Bwana
and to inquire in his temple.
na kutafakari hekaluni mwake.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Beholding the beauty of the Lord.
Kutafakari, nikiutazama uzuri wa Bwana, na uzuri wa Bwana ni neno.
And the beauty of the Lord is the word. Bwana asifiwe sana. So you are supposed to be always beholding that beauty of the Lord.
Haleluya. Daima unafaa uwe ukitazama ule uzuri wa Bwana Usiku na mchana.
Night and day. Are you according to the word?
Je, niko kulingana na neno?
Hallelujah.
Hallelujah.
Everywhere you are, am I doing according to the word?
Popote nilipo, je, nafanya kulingana na neno?
Am I acting according to the word?
Je, nafanya
And if you are not acting according to the word, leave whatever you are doing and turn back to the word.
kama sifanyi kulingana na neno, wewe acha chochote na urejee katika neno.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because we have received the message of restoration.
Kwa sababu tumepokea ujumbe wa urejesho.
The bride has received the message of restoration.
Bi harusi amepokea ujumbe wa urejesho.
Hallelujah.
Hallelujah.
The beauty of this first church,
Ule urembo wa kanisa la kwanza, kanisa katika ile siku ya Pentekoste, haikuwa ni pesa, haikuwa ni mali, na mambo haya mengine, ilikuwa ni Kristo ndani yao.
the church at the day of Pentecost, was not money, was not wealth, and all these other things. It was Christ in them. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
That's why whatever they were doing, they were influenced by Christ.
Ndio maana chochote walikokuwa wanafanya walikuwa wanashawishiwa na Kristo.
That's why it is the book of the Acts of the Holy Spirit in the apostles.
Ndio maana ni kitabu cha matendo ya Roho Mtakatifu ndani ya mitume, si matendo ya mitume, lakini ni matendo ya Roho Mtakatifu ndani ya mitume.
Not the book of the apostles. Not the Acts of the apostles, but the Acts of the Holy Spirit in the apostles. So Christ in them was their beauty.
Sasa ni Kristo ndani yao, ni yeye alikuwa urembo wao, na Kristo ndani yetu, Kristo katika kanisa hili ni urembo wa kanisa hili.
And Christ in us, Christ in this church, is the beauty of this church. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Make sure, brother, sister, you are striving to acquire Christ as a member of this church.
Wewe ndugu dada, wewe unang'ang'ana, wewe ng'ang'ana kupata Kristo kama mshirika wa kanisa hili.
Hallelujah. Make sure you are striving to acquire Christ.
Haleluya. Hakikisha unang'ang'ana ili upate Kristo, kwa sababu Kristo miongoni mwetu ndiye urembo wetu.
Because Christ in our midst is our beauty. Hallelujah.
Haleluya.
We don't copy anything from any of the church.
Sasa sisi hatuigi chochote katika makanisa mengine na hatuigi dunia.
And we are not copying the world. We want to copy Christ.
Tunataka kumwiga Kristo.
He is our beauty.
Yeye ndiye urembo wetu.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Are we together?
Amen. Pamoja.
So make sure wherever you are, whatever you are doing, where you are going, you are going for the sake of Christ.
Hakikisha popote ulipo, chochote unachofanya, popote unapoenda, wewe unaenda kwa ajili ya Kristo, unafanya ama unafanya kwa ajili ya hata kuongea.
You are doing for the sake of Christ. Even talking. Don't talk anyone.
Wewe usinene tu hivi hivi,
Making some jokes.
ukifanya matamshi kwa matamshi ya mzaha.
No, in Christianity we don't have jokes.
Unajua kwa Ukristo hatufanyi mzaha.
Leave jokes to the world.
Wachia mzaha dunia, wale wa dunia.
Let your eye be
Hata ndio yako iwe
and your ear be your.
hata la yako iwe ndio la yako na ndio yako iwe ndio ndio yako.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
We don't use vain words.
Hatutumii maneno tu hivi bure bure.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So it is the work of every one of us
Sasa ni kazi ya kila mmoja wetu kulinda ile kiu takatifu.
to protect that holy lust. And the only to protect it, make sure you beautify yourself according to his word.
Na njia ya pekee ya kuhakikisha wewe unajirembesha kulingana na neno la Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are you getting this?
Je, unaipata hii?
Inward beauty, beauty.
Urembo wa ndani,
Blessed be the Lord. Not outward beauty.
si urembo wa nje.
So may Christ be your vision.
Hata Kristo awe ndiye
Be your joy.
mwelekeo wako, awe furaha yako, awe shauku yako, awe ni urembo wako wa milele,
Be your desire. Your everlasting beauty. And may your life reflect his loveliness.
na hata maisha yako ikaangaze upendo wake hadi ile siku oh, tutaona ama tutatazama uso wake.
Until the day you will behold his face. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Have you heard that?
Je, umesikia hiyo?
May Christ be your vision.
Hata Kristo awe ndiye mwelekeo wako.
So remove your vision from the world
Wewe ondoa mwelekeo wako katika mambo ya dunia na uielekeze katika Kristo.
and turn it to Christ. May Christ be your joy.
Hata Kristo awe ndiye furaha yako.
Remove your joy from the things of the world
Ondoa furaha yako kutokana na mambo ya dunia na uielekeze katika neno, ielekeze katika, na hata pia awe ni shauku yako.
and turn it to the world. Turn it to Christ. May he also be your desire. Remove your desire from the things of the world and turn it to Christ.
Ondoa shauku yako kutokana na mambo ya dunia na uielekeze katika Kristo,
Blessed be the name of the Lord. May he be your everlasting beauty.
na hata awe ni urembo wako wa milele.
Leave alone the beauty of the world.
Aondokea urembo wa ulimwengu, chukua urembo wa neno, urembo wa Kristo.
Take the beauty of the world. The beauty of Christ. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And may your life reflect his loveliness.
Na hata maisha yako yakaangaze upendo wake.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Tuko pamoja hadi ile siku wewe utamtazama Uso kwa uso.
Until the day you will behold him face to face. And in that day, you will be like him.
Na siku hiyo wewe utakuwa kama yeye, na kama yeye ni neno, utakuwa neno.
And if he is the Word, you will be the Word.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Because you are his part.
Kwa sababu wewe ni sehemu yake.
Because in marriage, we marry our part.
Sababu katika ndoa tunaoa sehemu yetu.
Because a woman was taken out of a man.
Kwa sababu mwanamke alitoka, alikuwa ni sehemu ya mwanaume.
Are we together?
Tuko pamoja?
She's a byproduct of a man.
Yeye ni sehemu ya mwanamume, alitoka kutoka kwa mwanaume.
She was taken out of a man. Marriage brings restoration.
Ndoa sasa, ndoa ni kurejesha.
Are we together?
Tuko pamoja?
Brings what?
Inafanya nini?
Restoration.
Inarejesha.
All marriage brings redemption.
Ndoa inaleta ukombozi.
Because redemption is to take something back to where it came from.
Sasa ukombozi, sasa ukombozi ni kurejesha jambo mahali ilikuwekwa asili ama awali.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
And when the woman is restored back to the man by marriage,
Na wakati mwanamke anarejeshwa kwa mwanaume na ndoa, haleluya,
hallelujah, she's redeemed back, she's restored back.
sasa yeye anakombolewa, anarejeshwa.
Now, all her beauty is for her husband.
Sasa urembo wake wote ni kwa ajili ya mumewe.
I'm talking about Christ and the church.
Naongea kuhusu Kristo na kanisa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
You are taken out of him.
Sasa wewe ulitolewa kutoka kwake, ulikuwa wewe ni sehemu yake,
You are part of him. And now she's marrying you, he is marrying you.
na sasa anakuja kuoa wewe.
Now marriage restores you back to him.
Sasa ndoa inakurejesha, unamrejea yeye.
Redeems you back to Christ.
Sasa inakukomboa, inakurejesha kwa Kristo.
Now you as a church, hallelujah, all your beauty
Sasa wewe kama kanisa, haleluya, urembo wako wote ni kwa ajili yake.
is for him. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are you catching this?
Ndio unaipata hiyo.
All your beauty is for him.
Sasa urembo wako wote ni kwa ajili yake.
And that's why you protect your desires.
Ndio maana unazingira,
You protect that call of a lust, the lust of beauty.
unalinda hiyo mwito wa kiu, hiyo kiu ya urembo.
Hallelujah. You not quench it with other things.
Haleluya. Hauitoshelezi na mambo mengine.
No, brother.
La,
You quench it
unaitosheleza
being in his presence.
ukiwa katika uwepo wake.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We are going to stop there.
Tunasimamia pale, tutaendelea siku nyingine kama Mungu atatupa neema.
We shall continue next time. If God will give us grace. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But I believe
Ninaamini
you have got something.
kuna jambo ambalo umepata ama umenasa, na kuanzia sasa
And from now, may God give you grace to change.
Mungu atupe neema kubadilika.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
May God give you grace to change.
Mungu atupe neema kubadilika,
That, brother, we may give all what we have.
ili ndugu tutapeana yote tuliyo nayo, maisha yetu, nguvu zetu.
Our life, our strength. Hallelujah. Let us not be like Samson,
Haleluya. Acha tusiwe kama Samsoni
who gave God his strength
ambaye pe Mungu nguvu yake
and gave his heart to Delilah.
na akapeana moyo wake kwa Delila.
No.
La,
Let us give our God our strength and our soul.
tukapee Mungu nguvu yetu na moyo na nafsi yetu yote kwake.
Everything to him. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Pamoja,
Never divide. Let us not divide ourselves.
acha tusijigawanye.
Like this part is for God.
Sehemu hii ni ya Mungu na sehemu hii nyingine si ya Mungu.
And this other part is not for God. No, let us give ourselves fully for God.
Acha tukajipatiane wote kwa Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And I want to say,
Na ningetaka kusema
he's coming for his bride.
yeye anakuja kwa ajili ya biharusi wake.
He is coming for his bride.
Anakuja kwa ajili ya biharusi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Kwa pamoja, na
And he is marrying his character.
anaoa tabia iliyo yake.
Now listen.
Sikiza,
He is not marrying a certain church.
haoi kanisa fulani.
He is not interested in churches.
Yeye hawajibiki kwa makanisa.
Havutiwi na makanisa.
Havutiwi na makanisa.
He is interested with the character.
Yeye anavutiwa na tabia.
So he comes in this church and he finds his character, he will marry that character.
Anapokuja kanisani apate tabia yake, ataoa hiyo tabia.
If he goes in another church, he finds his character there, he will marry that character.
Aende kanisa nyingine apate tabia yake pale, ataoa hiyo tabia.
He goes in another church also,
Aende kanisa lingine pia.
Hallelujah. He marries the character.
Haleluya. Ataoa tabia.
That is why the bride is universal.
Ndio maana bi harusi ni wa kiulimwengu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
The bride is universal.
Bi harusi ni wa ako ulimwengu kote, na lazima uthibitishe wewe ni bi harusi.
And you must prove that you are the bride. You don't prove to the church
Hauthibitishi kanisa ama watu, unamthibitishia yeye,
or to people, to him. Because you are not being married by the church.
kwa sababu wewe hauolewi na kanisa
You are not being married by any other person.
ama mtu yoyote yule.
Your husband is Christ.
Mume wako ni Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Your husband is who?
Mume wako ni nani?
Christ.
Ni Kristo.
Christ is the one.
Kristo ni neno.
So you are being married by the word.
Wewe unaolewa na neno.
So turn your eyes from all other things and restore them to the word.
Sasa geuza macho yako kwa mambo mengine yote na utazame neno.
Even take your eyes from this church
Hata toa macho yako katika kanisa hili.
and take them to the word.
Kwa sasa ielekeze katika neno.
Because the word is your husband.
Kwa sababu neno ndio mume wako.
Blessed be the Lord.
Praise the Lord.
Are we together?
Pamoja, Mungu akawabariki.
May God bless you. Amen.
Amina.
Tupatie wimbo 151. Is it 151? One of them, one of them.
Mmoja wao, mmoja wao, na furaha kujua mimi mmoja wao.
I'm so glad that I can see I'm one of them. And if there is a question, don't fear anything.
Kama kunayo swali, wewe usihisi ama usiogope.
We accept questions here.
Sisi tunatamani maswali, tunakubali maswali, na kama hatuwezi kujibu
And if you cannot answer, we'll be honest to you.
tutakuwa wazi kwako.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Kwa pamoja.
Yes, because we don't know everything.
Hatujui yote.
It's only one man who knows everything.
Kwa kuna mmoja tu anayejua yote, na huyo ni Kristo Yesu.
And that is Christ. He is infinite.
Yeye ni wa yote, lakini sisi tumepungukiwa, tumepungukiwa.
But we are finite. We are limited. Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Kwa pamoja.
Amen. May God bless you so much.
Amina. Mungu akawabariki sana.
As we stand up, we sing this song.
Tunaposimama wimbo huu, tunapoimba wimbo huu, wewe jichunguze tu,
And just check yourself. There's no need
hakuna haja ya kuja hapa kanisani
of coming to church and going back the way you came.
na ukarejee jinsi ulivyo.
And this is a time that you need to meet with your maker,
Na huu ni wakati inahitaji upatane na muumbaji wako, upatane na bwana harusi wako, bwana wako, Bwana Yesu Kristo.
to meet with your bridegroom, your husband, the Lord Jesus Christ. So make sure you whisper something to him.
Hakikisha unamnongonezea kitu kwake, mwambie jambo, mwambie moyo wako, mwambie mimi nimekuwa nikipitia mambo fulani, kama nimekuwa nje ya mapenzi yake, oh, tubu ndugu yangu, ndugu dada, ukarejee kwake.
Talk to him. Tell him your heart. Tell him what you have been passing through. If you have been outside his will, repent, my brother, my sister, and come back to him. Hallelujah.
Haleluya.
Let us not be accustomed just coming to church,
Isiwe tu ni mtindo wa kuja kanisani, kuja kanisani kusikia neno na kuenda.
hearing the word and we go home. No, we come here to meet with him.
Hapa tunakuja kupatana na yeye.
But doesn't it be the Lord? So as we sing this song,
Jina la Bwana libarikiwe. Unapoimba wimbo huu,
take yourself inventory.
wewe jihesabie ama angalia maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Take yourself inventory.
Angalia maisha yako.
Check your life.
Angalia maisha yako.
Are you really
Je, ni mimi kweli?
beautifying yourself for him?
Mimi kweli najifanya mrembo kwa ajili yake?
Are you taking what he has given you
Je, unachukua kile amekupatia ili ukajirembeshe nacho?
to beautify yourself? And if not, ask for forgiveness.
Na kama si hivyo, oh, omba msamaha.
And he is full of mercy.
Amejawa na rehema, atakusamehe na akurejeshe.
He will forgive you and restore you back. Amen.
Amina. Amina.
There are many people almost everywhere who hearts are all aflame with the fire Pentecost, made them it is burning now within my heart, oh glory to his name.
Fire of Pentecost, it has made me. Burning my heart, so I'm so glad I can see I'm one of them, one of them.
We are
Baptized in Jesus' name.
Pentecost, baptized in Jesus' name, and attending now
And attending now both far and wide. His power is yet the same. I'm so glad that I can say I'm one of them.
glad I can say I'm one of them.
One of them, one of them. One.
One of them.
One of them.
I'm so glad
That I can say Bibi harusi.
Ninafurahi kusema mimi ni harusi.
Bibi harusi.
Bi harusi.
Oh,
Bi harusi.
Bi harusi.